Ni mbwa wa polisi anaitwa Oki. Huyu ni mbwa jike na kazi zake ni za doria, lakini na kucontrol crowd kama ilivyo kawaida yetu. Kwa jeshi la polisi tumejipanga kwa namna mbalimbali. Kazi yetu ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Kwa hiyo hiki ni chombo mojawapo cha polisi ambacho tunamtumia mbwa huyu kwa ajili ya ulinzi wa amani. Kwa hiyo anafanya kazi za doria, hata kueskoti mahabusu na kazi nyingine zozote za polisi mbwa hawa tunawatumia. Lakini utaona mbwa hawa tuliowaleta hapa mara hii ni wa ukamataji, kwa maana tunataka tuwafundishe sasa raia ni vizuri wakawa na mbwa, kwa sababu inaruhusiwa kufuga mbwa kwa usalama wake yeye, kwa sababu tunasema kwamba usalama wetu kwanza, lakini ni vizuri sasa mtu anapokuwa anaamua kufuga mbwa anahakikisha anafuga mbwa aliye bora kama unavyomuona huyu, sio unafuga tu bila kufata taratibu, humpatii matibabu, chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona mbwa wetu wanapata chakula kilicho bora kabisa, wanatibiwa, wanachanjwa, na ndio maana unaona yupo kwenye muonekano unaomuona sasa. Kwa hiyo hata raia sasa safari wakija tunawafundisha kwamba ni vizuri unapokuwa umejenga nyumba yako nzuri, una mali zako, basi ufuge na mbwa ambaye anaweza akakusaidia sana. Tunashauri kwamba mbwa ameonekana kuwa ni mzuri sana kwenye ulinzi kwa sababu mbwa hapokei rushwa. Lakini ukimtegemea mwanadamu au hawa Masai anaweza akapokea rushwa, anaweza akasinzia, lakini mbwa hawezi kusinzia. Mbwa kama huyu anafanya kazi masaa 24 na yuko vizuri. Mbwa wetu wana vitu vya ziada sana kwa sababu tunafanya mazoezi kila siku. Kila siku mbwa wao wanafanya mazoezi na ni katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo performance yao ipo juu sana. Kikubwa ni kwamba katika study mbalimbali utaangalia duniani kote system za majeshi tunatumia sana mbwa hawa na wale wengine wanaitwa Belgium Shepherd. However pia kuna breed nyingine zinatumika lakini kwa uchache sana. Lakini mbwa hawa wameonekana kuwa bora. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba wamekuwa ni bora, wana akili nyingi, lakini ni mbwa ambao wanafundishika. Unaona, ni mbwa ambao ukimfundisha leo, hata ukirudi baada ya muda fulani utakuta yale aliyopokea bado anayo. Kwa hiyo na sisi kama walinzi wa raia na mali zao, tunahitaji kuwa na mbwa wenye akili kama hawa, ambaye angalia, nakupa mfano mdogo, unaenda sehemu labda uwanja wa Taifa, kuna mechi labda ya Simba na Yanga, unaona ile crowd jinsi inavyokuwa. Unapoenda pale ku control crowd, ukiwa na mbwa ambaye hana akili, ambaye hawezi kupokea order kutoka kwa yule handler wake, unaona kwamba itakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tunawatumia mbwa kwa sababu ni bora katika mazingira kama hayo.